Delayed funds under the Inua Jamii program. Speaking during a tour to monitor the disbursement of the funds in Kajiado County, Joseph Motari, Permanent Secretary, Social Protection, indicated that the funds had been delayed during the government's transition period after elections and promised to onboard more partners to make the fund more effective.
Ni mzuri sana. Sasa hivi tunangojea saa ingine watoto wakirudi shuleni tunapeleka hiyo fee, ndio sisi tunataka, na kidogo tunaweza kusaidia sisi kwa utumizi wetu ya nyumba, kwa vile ambao sisi sasa tunafurahia sana serikali yetu kwa dakika hizi, wakati hii.
Nilikuwa sinafikiri hiyo pesa imepotea. Leo watoto nafurahi kabisa, hata nafurahi, hata mimi nafurahi. Pigia simu Ruto, mwambie asi nasema asante. Pigia simu saa hii.
Pia watoto yangu kuna shule na nakata pesa kidogo ya inaenda shule na ingine ya kununua mbuzi na ingine ya kupata chakula, na nasaidia mimi sana. Mimi amesema asante.
For those we have spoken to are quite happy. They are receiving their arrears which they had not received from July. This is running from July to November, and each for that time is receiving 8,000 for those months of arrears, and then from next time, which we are also going on with the process, which will they be getting as usual, because this has been arrears. There was that transition, that is why the delay has been there. But I want to assure you and assure the Kenyans that we are going to be consistent and we'll be giving this money to the vulnerables of the Republic of Kenya.